Mombasa ambapo mwenzangu Francis Mtalaki katika maeneo ya VOK, ikiwa ni mjadala umekuwapo kwa muda mrefu kwamba ni lini ambapo juhudi za kuondoa eneo hili na kufanya eneo la jaa ama la kutupa taka utaisha. Je, kipi kinachoendelea kufikia sasa, Mtalaki?
Naam, Rashid, ni kwamba si mara ya kwanza kuwa katika sehemu hii ya jaa la taka la VOK. Mara ya mwisho tulipokuwa hapa kulikuwa na sababu nzuri za sisi kuwa hapa, manake vijana wa kazi mtaani walikuwa wamesafisha eneo hili ambapo tumesimama, lakini taswira ya sasa ni kwamba uvundo, pia kuna ndege wapo hapa mita chache kutoka kwangu, pamoja na taka ndizo sasa imekuwa ishara ya siku katika sehemu hii, kando pia na moshi ambao kwa wakazi hawa wanasema kwamba si nzuri kwa mazingira yao ya kila siku. Na ukiweza kuangalia jaa hili la taka la VOK ni jaa ambalo kulingana na halmashauri ya mazingira nchini NEMA halipaswi kuwa hapa. Taka hizi zote zinapaswa kupeleka katika jaa la taka la Mwakirunge. Mabwana unaowaona pale, hawa ni mabwana wamefika dakika chache tu kutoka dakika chache sasa, na walikuwa na ile gari likiwa limebeba taka na wakamwaga taka hapa, na wengi wao ukiwauliza wanasema kwamba kwa gari lile kuweza kuelekea Mwakirunge ni mbali, ndiposa wengi unapata basi wameweza kutupa taka hiki. Na mengi pia kumekuwa na kamati ambayo inashughulikia malalamishi ya kitaifa kuhusiana na mazingira, walifika hapa na kuweza kutoa makataa kwa wamiliki wa ardhi hii kuweza kuweka senyenge au ua katika sehemu hii, na ni mwana mmoja wao ameweza kufika hapa, labda niweze kusema naye. Tueleze, mbona mnatupa taka katika sehemu hii na pia si sehemu halali?
Hapa shida yenye inaleta hapa ni mambo ya magari. Gari kama zipo ndio unaona mambo yako kama hivi. Lakini gari zikisifanya kuja, sasa hii ni siku kama ya 4. Na sio hapa peke yake, kuna sehemu nyingine mkitoka hapa mwende Manyimbo. Takataka zimeboga mpaka chini. Hamna magari. Magari ndio hazipo kabisa. Hapa kulikuwa na magari juzi juzi tulikuwa tunaleta magari hapa, lakini sasa yeye waleti magari. Sasa mtu anakuja na gari lake, akifika hapa hamna gari na kumimina, inabidi wamwage chini.
Walikuwa
Ndio shida yenyewe iko hapa, lakini magari angekuwa hapa labda magari kama mawili au matatu, yakibadilishana, wengine ikitoka nyingine inakuja, hapa ingekuwa sawa.
hamuoni pia wakazi wanaumia bwana?
Ni kweli hivyo hivyo, kwa sababu tulikuwa tumepelekwa kule nini inaitwaje makaburini. Hivi hivi ndio kukafanyika, wakaturegesha kuku. Na huku tukaambiwa huku ndo dumping site yetu sasa.
Asante sana. Na Rashid, ni swala ambalo tutazidi kulifuatilia kwa kina, lakini jinsi unavyoona kuna ndege kama kunguru, pia kuna mifugo wengi tu wako katika sehemu hii, na ndio taswira ambayo wakazi wanasema kwamba wanahitaji serikali ya kaunti ya Mombasa, halmashauri ya NEMA na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya mazingira kuingilia kati na kuhakikisha kwamba eneo hili limesafishwa na mazingira yamekuwa safi kwa maisha yao ya siku.